Bwana Nondo, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa, namshukuru Mungu, tunapumua bila kumlipa pumzi, na hilo ndo kubwa. Ukiona unaamka uko salama kabisa, unakula hata kama ni mlo mmoja, ni jambo la kushukuru Mungu. Hayo mengine tumwachie yeye.
Sawa, naona uko ofisini harakati za kazi kama kawaida. Hivi muda wa kupumzika huo unapatikana kweli?
Muda wa kupumzika huwa upo, lakini sio kwa kipindi hiki. Yaani tunapokuwa tunaelekea mwishoni au ukingoni mwa Kigamboni Awards, muda wa kupumzika huwa unakosekana, kwa sababu usiku unafanya kazi, mchana unafanya kazi. Imagine watu wamekusanya filamu 398, wewe unalala muda gani? Kwa hiyo lazima uhakikishe kwanza hizo filamu ziko safe, uhakikishe majaji wana utulivu nini na nini, uhakikishe umewakabidhi hizo kazi majaji. Kwa hiyo mambo ni mengi. Kwa hiyo muda wa kulala kiukweli, tutalala baada ya tuzo. Ila tunashukuru Mungu. Unaona hata macho yenyewe unaona kabisa yani yana usingizi.
Ya, na jana uliniambia saa usiku utakuwa unakesha. Kwa hivyo ni kucheki mchana.
Yeah.
Filamu 300 mmekusanya kwa ajili ya tuzo. Ni ukubwa ulioje ukilinganisha na tamasha au matamasha ambayo yameshawahi kupita.
Kwanza mimi ni shukuru ukuaji, kwa sababu tukiangalia hata tuzo kubwa za wenzetu, ni ngumu sana kukuta watu wanawasilisha filamu zaidi ya 300. Yaani ni ngumu sana. Mimi nimefanya research nikapata hiyo kwamba zikienda filamu nyingi unakuta 80, 100 na ngapi, lakini sisi Kigamboni Awards filamu watu wamekusanya 398. Unaona kabisa kwamba kuna aina fulani ya ukuaji wa tamasha ni mkubwa sana, lakini unaona uhitaji wa watu wanatamani sana kuwa sehemu ya Kigamboni Awards, na hii yote haijaja tu ili mradi, maana yake imetengenezwa. Yaani watu walikuwa wanaangalia mwenendo wa hii tamasha, wameangalia msimu wa kwanza, wameangalia msimu wa pili, wakaangalia msimu wa tatu, wakaona hii tamasha ni kubwa, kwa hiyo tuna deserve kuingia. Ndio maana labda unaona mwaka huu kumekuwa na msisimko na mkubwa sana kuliko miaka yote. Kwa hiyo filamu 398 sisi kwetu ni inatupa pressure kubwa sana ya kuona namna gani tunazienenda hizo filamu, lakini kwa nguvu ya Mungu inshallah tutafanikiwa na kila kitu kitakuwa salama.
Kwa mantikio sasa mimi umenishtua na nafikiri hata ujumbe utaenda kwenye bodi ya filamu sasa. Kama Kigamboni Awards inaweza ikakusanya filamu 300. Tujiulize kama utakuwa na majibu utaweza kuchanganua. Huoni kama bado kuna wimbi kubwa ambalo tumeliacha katika huu mchakato? Kama tumeweza kwa kipindi hiki kukusanya filamu 300, 398, huoni bado kuna wimbi tumeliacha?
Na nane. Yaani wimbi tumeliacha bado nifafanulie.
Yaani bado kuna wasanii nahisi bado hawajafanikisha kukabidhi kazi. Pengine mngeongeza muda labda zingezidi zaidi ya hapo.
Na hapo ndio nimekuelewa sasa kwamba baada ya mahitaji ya watu tumekusanya filamu 398, alafu watu wanatamani labda tungeongeza muda. Sasa unajua kila sehemu lazima kuwe na utaratibu, na mara nyingi mkiishi kwa kufuata utaratibu mnafanikiwa sana. Tulitangaza dirisha kipindi limefunguliwa, nadhani ilikuwa 21 Machi, ikaenda mpaka 21 Mei. Tulikuwa na takriban siku 60, na tulitangaza kipindi tunafungua dirisha, tulisema kabisa kwenye hizi siku 60 hatutaongeza hata siku moja. Kwa hiyo huo ni utaratibu ambao tayari upo kwenye taasisi ya Kigamboni Awards. Ni ngumu leo hii tena kuja kuupindisha utaratibu ambao tayari mmeshakwisha kutoa hadharani. Kwa hiyo waliokusanya ndio wale ambao walikuwa wanahitaji, ambao hawajakusanya maana yake walikuwa hawahitaji. Ukituambia tena tuongeze siku, maana yake wewe utakuwa ni mkorofi. Umeona? Lakini unachukua haya maoni afu unawaweka kwa ajili ya msimu unaokuja. Nadhani pia mwamko umekuwa mkubwa sana kwa sababu tumetanua wigo. Unajua miaka ile mitatu ya mwanzo, kwa msimu wa kwanza, wa pili na watatu, tulikuwa tunafanya kwa ajili ya watu wa Kigamboni na Dar es Salaam. Yaani I mean, wilaya hizi nne zinazozunguka Kigamboni zinazowakilisha mkoa wa Dar es Salaam. Tulikuwa tunafanya kwa wilaya tano tu. Umeona? Lakini mwaka huu tunafanya mikoa mitano. Unaona huo ukuaji kutoka mkoa mmoja mpaka mikoa mitano. Yawezekana ndio tumetoka sasa labda kwenye filamu 50, 70 kuja mpaka filamu 300 na kitu. Manake 398 unazungumzia filamu 400. Huu ni ukuaji na nadhani umeongezeka kulingana na namna tulivyo expand mikoa. Sasa hivi tuna Dar es Salaam, tuna Tanga, tuna Morogoro, tuna Pwani, tuna Zanzibar. Wote hao filmmakers wameleta filamu kwa ajili ya kuwania tuzo. Kwa hiyo unaona kabisa ni ukuaji umeongezeka, labda ndio maana filamu zimekuwa nyingi. Kwa hiyo mwakani tena tunaongeza baadhi ya mikoa na tutaongeza pia muda wa uwasilishaji wa filamu, kwa sababu watu wengi tunapigiwa simu wanatamani sana kuwa sehemu ya Kigamboni Awards.
Tuende kwenye mchakato. Filamu moja huwa inagharimu muda gani kuipitia na kuifanyia maamuzi au decision kwamba hii ipite au isipite kwa sababu ya vigezo hivi na hivi?
Sasa nikizungumzia mchakato, ni namna gani labda muda unaotumika kwa filamu moja kwenye kuona hii inapita au isipite, mimi nitakuwa nadanganya kwa sababu mimi sio mlengwa. Sisi ni wenye tamasha, kwa hiyo sisi pia tuna watu ambao wanafanya hiyo kazi ya kuziangalia hizo filamu na kuzipitisha. Kwa hiyo nikisema nilijibu mimi nitakuwa ni muongo. Sisi kazi yetu ni kukusanya kazi, tukishamaliza tunakabidhi watu ambao tumewaamini na wanaaminika na wako vizuri kielimu, lakini pia kifield. Yaani ni watu wamesomea filamu lakini pia wanafanya filamu. Kwa hiyo wao ndio wanafanya mchakato. Tulitangaza kutakuwa na duru tatu. Manake duru ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hiyo wao ndio wanafanya hizo duru. Duru ya kwanza ni kuangalia filamu walau zenye quality, kwa sababu filamu ziko nyingi sana, ni ngumu kushindanisha filamu 398. Kwa hiyo duru ile ya kwanza wameshaanza mchakato ya kwanza kuangalia filamu moja moja. Papa kuona ipi na quality, ipi haina quality. Watapembua ambazo hazina quality zitatoka. Wataingia duru ya pili kwenye zile zenye quality, ipi ina sifa ya kushindana, ipi haina sifa ya kushindana, zitapatikana. Kwenye ile duru ya tatu sasa ndio zitapatikana zile filamu ambazo tunasema hizi ndio zinaingia fainali na kwenda kushindana, na watu watatangazwa hadharani na kuanza kupigiwa kura. Kwa hiyo huo mchakato ni wa majaji, nikiuelezea mimi nitakuwa nadanganya, afu tutakuwa naingilia pia mamlaka ya watu ambao sisi tumewaamini na wao wametuamini.
Wanasema mcheza kwao hutunzwa. Je, na wewe upo kwenye kinyang'anyiro na tutegemee nini?
Sasa ni ngumu mimi kuwepo kwenye kinyang'anyiro kwa sababu mimi ni sehemu ya waasisi wa hii Kigamboni Awards. Ya, ila kwenye hiyo sentensi ya mcheza kwao hutunzwa ipo ina play upande gani? Ina play kwa upande wa watu wa Kigamboni. Tumesema kwamba this time tuna mikoa mitano.
Ndio.
Lakini pia ukiachana na hiyo mikoa mitano, Kigamboni kama Kigamboni wamejitenga. Yaani wao watakuwa wanashindana wao kwa wao kulingana na experience na nini na nini, filmmakers bado wadogo. Kwa wao Kigamboni wanashindana wao kwa wao, alafu hii mikoa mingine wanashindana wao kwa wao. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mcheza kwao hutunzwa. Kwa Kigamboni kidogo wamepewa hiyo favor ya kushindana wao kwa wao, lakini kadri tunavyozidi kwenda na wenyewe wataanza kukua na kujichanganya na filmmakers wakubwa wakubwa kwanza kushindana. Kwa hiyo saizi bado wanajifunza, kwa hiyo wanachojifunza bado wanashindana wao kwa wao. Kwa hiyo theme ya mcheza kwao hutunzwa, wana Kigamboni wametunzwa kwenye hiyo engo.
Okay, sawa. Tunajua mnapambana kwa ajili ya hayo maandalizi na usiku ambao na siku hiyo ambayo itafanyika hiyo concept, na sisi tuna wish kila kitu kiende sawa. Lakini kwa upande wa wasanii sasa wa Kigamboni, unawapa rai gani kuhusiana na tamasha lenyewe ili ambalo litakuja kufanyika hivi karibuni?
Kwa wasanii wote kwa ujumla, hasa wa Kigamboni, kwa sababu ndio event inafanyika. Kama tumesema mcheza kwao hutunzwa, tafsiri ya haraka haraka unaposema Kigamboni Awards, ni event inayowahusu wana Kigamboni wote. Kwa hiyo wasanii wa Kigamboni, hii ni event yao no matter what. Yaani ukuwepo usifanyeje, hadi mwisho wa siku hii ni event inayokuhusu wewe msanii wa Kigamboni. Kwa hiyo chochote ambacho unaona una nguvu ya kushiriki, wewe shiriki, kwa sababu unakuwa haupotezi, unakuwa unaboresha kitu chako. Namna jukwaa linavyozidi kukua, linavyosifiwa, hiyo sifa haiendi kwa mtu mmoja au wawili au watatu, inaenda moja kwa moja kwa Kigamboni kwa ujumla, lakini pia kwa wasanii wa Kigamboni. Tumekuwa tunaona tunatembea sehemu tofauti tofauti, sifa zinakuwa nyingi, Kigamboni, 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 lakini hizo sifa zao za mtu mmoja wala watu wawili wala watu watatu, huwa zinakuja general kwamba da, wasanii wa Kigamboni noma noma. Imefika wakati sasa hivi mpaka unaenda sehemu mtu anakuambia da, natamani kuhamia Kigamboni kwa sababu da, wasanii wa Kigamboni wana mwamko. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii picha ni kubwa kwa wasanii wote wa Kigamboni. Kwa hiyo tuamke, tulitangaze hili tamasha, ni letu na ni zuri na ni kubwa, na wahakikishia heshima yenu inaenda kuwa bora na kuwa juu zaidi.
Sawa, tuzungumze habari ya mshindi. Kwa kila category ya mimi.
Kwa sababu najua mshindi sio mmoja, kila category ina mshindi wake. Unaweza ukaizungumzia zawadi kidogo, walau wapate kujua.
Okay, tuzo kwanza tufahamu kwamba tuzo ni heshima. Yaani lengo la tuzo ni kumuheshimisha mtu. Either ana hiyo heshima au alikuwa hana, kwa hiyo mnamtumikia hiyo heshima. Hiyo ndio lengo la tuzo. Yanayokuja baada ya hapo huwa ni ya ziada. Zawadi, fedha, sijui nini na nini, huwa ni ziada. Kwa hiyo tumekuwa na misimu miwili ya kwanza tulikuwa tunatoa heshima kama heshima, ni tuzo ile trophy. Msimu wetu wa tatu tukafanikiwa kuanza walau kutoa zawadi kwa washindi. Umeona, na hiyo imetufanya tuonekane sasa tofauti kati ya Kigamboni Awards na awards nyingine nyingine, kwamba sisi tumeanza kutoa hizo zawadi za walau bahasha. Inaweza ikawa kiasi sio kikubwa sana, lakini hicho hicho kilichomo kwenye bahasha maana yake ni hatua na watu walipenda, na ndio maana labda mwaka huu mwamko umekuwa mkubwa sana. Sasa nikielezea kwa mwaka huu kwamba ni aina gani ya zawadi au ni nini tunaenda kutoa kwa washindi, unakuwa sasa unataka kutisha watu, ila mimi ninachoamini ni kwamba kwa yeyote ambaye atakuwa mshindi kwenye kila category, ukiachana na trophy, lazima apate kitu kingine extra, iwe fedha iwe zawadi yoyote, lazima apate kitu tofauti na trophy. Kwa hiyo walioingia kwenye ushindani wasubiri majina yakitoka, muda wa kura, mashabiki zao wapigie kura kwa wingi, ila tunachokihakikisha ni kwamba kila atakayeshinda ile trophy, yani kila heshima ya mtu itakuwa na kitu cha ziada. Kwa hiyo ni kitu gani? Tusubiri wakati ukifika.
Tutarajie kufika tamati, yani hazitafanyika tena tuzo, kuna muda itafika hazitafanyika tena.
Tukisema eti itafika wakati tuzo hazitofanyika tena, anyway, hapo labda tuliweke sawa kidogo. Unajua kwenye kila kitu huwa kuna waanzilishi, alafu na kuna wale watu wanaokuja kushika kijiti kuendeleza jambo. Sisi tumeanzisha Kigamboni Awards. Matamanio na malengo yetu sio ili tamasha lije kufa hapo baadaye. Matamanio na malengo yetu ni kwamba liwe tamasha endelevu miaka na miaka na lizidi kukua. Tunatamani ifike wakati kwamba tunaposema Kigamboni Awards tunazungumzia mikoa yote ya Tanzania, lakini tunazungumzia na nchi zinazoizunguka East Africa, na inawezekana Zifu hii hapo ya Zanzibar inashirikisha mataifa mbalimbali. Kwa hiyo hayo ndio matamanio yetu. Kwa hiyo tukisema eti tamasha baadaye litakuja kufa, hatuombei hivyo, ila tunatamani zaidi hata ikifika wakati hatuliendeshi sisi hili tamasha, watakaoweza kushika vijiti vyetu waende kwenye malengo yetu kwamba hili tamasha linatakiwa liwe kubwa na linatakiwa liwe tamasha endelevu, na kadri siku zinavyozidi kwenda liwe lina ubora zaidi ya jana. Yaani sio kila siku mnafanya vile vile, hapana. Mwaka huu mnafanya tofauti na mwaka jana, mwakani mnafanya tofauti na mwaka huu, hivyo. Hayo ndio matamanio yetu. Kwa hiyo tunamuomba Mungu hili tamasha lisije kufa, na inshallah haliwezi kufa.
Kwenye tuzo zinazofanyika kokote duniani huwa kuna fursa. Unaiona Kigamboni Awards ikitoa fursa kwa washiriki?
Yani fursa zipo nyingi, naziona zipo nyingi, na sio kwa washiriki tu wala kwa washindi, tunaona hata wakazi pia wa Kigamboni wanaenda kunufaika na hili tamasha. Kwa nini nasema hivyo? Kigamboni tunaenda kuhost mikoa minne.
Sawa.
Yani Dar es Salaam nzima itakuwa Kigamboni, Morogoro itakuwa Kigamboni, Zanzibar itakuwa Kigamboni, Pwani watakuwa Kigamboni, Tanga watakuwa Kigamboni. Unaona kabisa kwamba kuna baadhi ya fursa zitatokea kwa watu wa Kigamboni. Mamarisha watapata nafasi, bodaboda watapata nafasi, au watu wa vyombo vya usafiri hivi sijui nini siwezi kuvitaja, nitakuwa nimeona nini, watapata nafasi pia kufanya transportation ya watu, lakini pia watu wa nyumba za kulala wageni watapata nafasi, wasanii wa Kigamboni watapata niseme watapata chachu, kwa sababu watakutana na wasanii kutoka sehemu mbalimbali, watakutana, watabadilishana mawazo, watapata fursa za kazi na vitu kama hizo. Lakini pia washindi wa hizi tuzo baadaye wataweza kuwa mabalozi wa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni namna gani unavyojitengeneza wewe kuwa huyo wa baadaye ndio inaweza ikakupa hizo fursa mbalimbali. Kwa hiyo fursa mimi naziona nyingi kwenye hili tamasha la Kigamboni. Kwa hiyo watu wa Kigamboni tulitumie vizuri hili tamasha, ni kubwa na litaenda kutunufaisha.
Mikoa takribani minne au minne. Mtaweza kuihosti kwa muda gani sasa kwa ndani ya Kigamboni?
Kujua muda maalum wa kuhost hiyo mikoa ni ngumu, lakini tutajua kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tuna ile pre-event, yani kabla ya event tutakuwa na vitu vya kufanya, utangulizi.
Sawa. Utangulizi. Yes.
Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tunatumia wiki mbili au moja pale mwishoni. Tutakuwa na vitu vingi vingi ambavyo haitakuwa Kigamboni tu, maanake washiriki kutoka mikoa yote watakuwa Kigamboni kufanya hizo activity. Kwa hiyo ni muda gani tutatumia, maanake kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuja kusema. Kwa hiyo tutakuwa na muda mrefu sana wa kuhost hawa wageni kutoka mikoa mbalimbali. Kwa hiyo hapo ndo unaona sasa nguvu ya wadhamini inakuja. Yaani tuna jambo kubwa la kuhost watu wengi, lakini fedha bado kizungumkuti. Kwa hiyo rai yangu na ombi langu kwa watu tofauti tofauti, taasisi, makampuni, watu binafsi, serikali yangu tukufu najua inatusikia na inatusaidia sana. Huu ndio wakati sasa wa kuona ni namna gani tunawekeza kwenye Kigamboni Awards, tunasaidia ili Kigamboni Awards iende vizuri na ifane, kwa sababu ikifanikisha Kigamboni Awards maana yake tunakuwa tumebeba ile taswira na picha nzuri ya Kigamboni, tunaitangaza Kigamboni kwa Tanzania nzima, tunaitangaza Kigamboni kimataifa, kwa sababu tutakuwa na media tour pale, tutakuwa na media coverage nyingi siku hiyo. Kwa hiyo the way tutakavyoitengeneza hii event kuwa kubwa, ndio hivyo hivyo tutakavyojiuza pia Kigamboni sehemu nyingine. Kwa hiyo nawaomba sasa, nichukue nafasi hii kuwaomba wadau, japo kuna wadau tayari wameshaanza kujitokeza, lakini hawatoshi. Event ni kubwa. Ingekuwa tuna host tu Kigamboni tungesema sawa, lakini tuna host mikoa mitano. Wadau wanatakiwa kuongezeka na wanatakiwa watusaidie kweli kweli ili tuweze kufanikisha. Kwa hiyo kwa kutumia muda huu ni waombe wadau ndani ya Kigamboni na nje ya Kigamboni, makampuni, taasisi na watu binafsi ambao wanawiwa na wanaona kabisa kwamba kuna impact kwa wao kushiriki, tunaombeni sana, tushirikiane, mtusapoti, mtufadhili, tuweze kulifanya hili tamasha kwa ukubwa zaidi kama namna ambavyo limeshajitokeza ni kubwa, na huo ndio ukweli.
Nitakuwa na swali moja tu la mwisho ambalo umejaribu kuitaja serikali.
Naam.
Swali langu ni kama ifuatavyo. Mmejaribu kupiga hodi kwenye Wizara ya Sanaa ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Makonda, na kama mlipiga hodi mlipata majibu ya namna gani?
Okay, swali lako ni zuri, lakini mwisho wa siku unaambiwa kabla ya kwenda tano unaanza na moja.
Okay.
Kwa hiyo ni ngumu kutoka hapa mpaka wizarani, wakati kwenye wilaya yetu pia kuna ofisi ambazo zinadili na kada tulionayo. Kwa hiyo mambo yetu yote yako ofisi ya manispaa pale kwa watu ambao wanadili na sanaa, utamaduni na michezo. Kwa baada ya hapo manake taarifa zinaenda mbele, kwa sababu kuna baadhi ya vitu mara nyingi protocol ndio huwa inafanya kazi. Lakini tunachoshukuru na kufurahia ni kwamba viongozi wa serikali ya Kigamboni ni watu waelewa sana, kwa sababu wanasupport sana, wanashiriki sana na wana matamanio makubwa ya kuifanya sanaa ya Kigamboni kuwa kubwa zaidi, kuwafanya wasanii wakue zaidi. Nakupa mfano tu, mara nyingi tukikaa na mkuu wa wilaya Lamia Mikaya, Mungu amlinde yule mwanamke, anakwambia unajua natamani tutengeneze wasanii wetu. Umeona? Yaani tuwe na waigizaji wetu ambao tumewatengeneza sisi, tuwe na waimbaji wetu ambao tumewatengeneza sisi. Umeona hata zinapotokea event kubwa kubwa hapa Kigamboni, wao ndio wanafanya performance yani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata viongozi wetu wa serikali matamanio yao makubwa ni kutengeneza watu. Kwa hiyo haya matamasha ndio yanaenda kuibua hao watu na kuenda kuwatengeneza kuwa brand hapo baadaye. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, lakini tuje tuwekeze zaidi.
Asante, nilikuwa na Mike Nondo, mpenzi mtazamaji wa Darajani TV, tumemaliza mahojiano yetu. Mimi nikushukuru sana na uwe na wakati mwema.
Karibu.